Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Location inaonyesha kuwa niko Tabata Mwananchi na lengo langu kubwa kabisa ni kupita katika vijiwe vyote kuzungumza pamoja na wadau. El Capitano hapa nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Sifa yangu mimi ni kuwa captain katika vijiwe vyote ambavyo huwa natembelea na mashabiki ndio wamenitunuku hivyo. Unataka nisogee katika kijiwe chako? Usahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kwa sababu ndio njia rahisi ambayo mimi itanifanya nifike katika kijiwe chako. Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki. Kama nilivyokujuza kwamba tuko maeneo ya Tabata Mwananchi hapa na nimekuja kutia kambi El Capitano kama kawaida ya Kijiwe Zengwe, huwa tunapita katika vijiwe mbalimbali. Lengo kubwa ni kuzungumza yale ya kimichezo pamoja na mashabiki na wadau ambao nawakuta kijiweni. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na nitakufollow back. Lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV. Vile vile usiache kusubscribe au kubonyeza alama kengele. Kule katika upande wetu wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Leo tuko hapa kijiweni na tuko na mada moja ambayo inazungumzia kuhusiana na Taifa Stars. Tunafanya kitu gani ili kuweza kufanya vizuri kama timu ambazo zinashiriki sasa hivi AFCON kwa mara ya kwanza. Timu kama Komoro, timu kama Gambia zimeonekana kufanya vizuri sana katika michuano ya AFCON. Sisi kama Tanzania tunakwama wapi na kipi tufanye ili kuweza kuipush Tanzania kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa? Niko hapa Tabata Mwananchi na nipo na wadau wangu hapa. Mambo vipi Shahidi?
Karibu sana. Sasa.
Labda nikaribishe kwa mara nyingine tena.
Karibu sana ndugu mwandishi, kwa sababu wewe si mgeni hapa, ni mwenyeji na nimependa sana ujio wako na nimejisikia furaha kwa sababu kuna wengine na unapokuwa mnapeana nao miadi na kila kitu na nini, ikifikia hatua ya miadi wao wanazingatia watu wanakuwa na kitu fulani, wana mada fulani na wanakuwa na kiu na ile mada ambayo wanakuwa wameitoa. Kwa hiyo iwe ni mara kwa mara tunatembeleana, tunapigana simu, ikoje bana, kuna tukio moja mbili tatu linaweza ikafaa, okay, linafaa, njoo. Tunakuja tunafanya kipindi.
Kwenye meza leo tuko na mada ambayo inahusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Tukiwa kama Watanzania tunaona timu yetu haifanyi vizuri katika michuano ya kimataifa. Tumeshiriki AFCON lakini hatukufika mbali, tumeshia hatua ya makundi tu na tumeona vichapo vingi sana vikishuka juu yetu. Lakini timu kama Gambia, timu kama Komoro zimeonekana kufanya vizuri katika michuano ya AFCON hasa sasa hivi huko Kamerun. Wao wamewezaje, sisi tumeshindwaje kufanya vizuri? Au tuna kitu gani ambacho kinasababisha tusifanye vizuri katika michuano ya kimataifa?
Sisi tunashindwa kufanya vizuri kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza tumeshaingiza siasa kwenye mpira. Hilo ni tatizo la kuua mpira wetu wa Tanzania. Tatizo la pili, tayari kunakuwa na watu wako migongoni mwa watu, tunamtaka fulani, tunamtaka fulani, tunamtaka fulani. Kama viongozi ukisema tunamtaka fulani, tunamtaka fulani, hatuwezi kwenda mbele kwa sababu tayari tunakwenda kucheza kwa majina. Na tumethubutu hapa karibuni, imecheza Taifa Stars isiyokuwa na majina, imeonyesha kuwa ina uwezo mkubwa na ina uwezo wa kufanya kitu kingine. Na isitoshe kwa sababu tukichukua makocha, tusio tunaleta makocha kama wanakuja kujaribu, wao wamekuja kufanya kazi. Lakini usimchukue kocha umeshindwa mechi mbili unaanza kumtengenezea zengo la kuondoka. Bado hujamjua chachu yake ni nini, elimu yake imefikia wapi, na anachotaka kukitoa katika kichwa chake ni kitu gani. Lakini mechi mbili umefungwa, tayari mmeshaanza kupanga kitu kingine cha kuanza kutaka kumfukuza. Hamwezi mkatengeneza timu kwa mtindo huu. Wenzetu wanawekeza, sisi hatuwekezi. Tutasema tunaitaka timu ya taifa, lakini hatuna uwekezaji mzuri ambao sasa tunachukua labda vijana wawili wamekwenda Kameruni, vijana wawili wamekwenda South Africa, vijana wawili wamekwenda sehemu fulani. Umeona? Mfano Kevin John, jana nilikuwa namtizama kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah, na timu ya Genki.
Nimemkuta amepiga hat-trick jana, akapiga hat-trick. Unaona? Kwa hiyo ni kijana ambaye anaitambua sasa kuwa uwezo wake umefika pale kwa sababu ipi, na anaweza akaja akalifanyia taifa vipi.
Ukiwa kama mdau wa michezo na Mtanzania, tunafanya kitu gani sasa ili kuhakikisha kwamba tukiingia tena katika michuano kama hii au tukiingia tena katika mashindano kama haya, basi tunaweza kufanya vizuri?
Kwanza tuache usiasa. Kwanza tuache usiasa. Hilo la kwanza. Siasa ukishaingiza kwenye nani, kwenye masuala ya michezo, ni sawa na njaa kuitoa tumboni kuipeleka kichwani, inakuwa umevuruga kila kitu.
Kwa tuondoe siasa.
Tuondoe siasa kwenye masuala ya mipira. Tuondoe kujuana kwenye mambo ya mpira. Tucheze ball. Lakini tunapokwenda kwenye Ya pili, tunatakiwa tufanye nini? Ni lazima tuzalishe vizazi, tuwekeze, tusiangalie leo, tutizame kesho yetu, tunachokifanya kitu gani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeweza kutusaidia.
Tunafanya kitu gani ili tuige mfano kwa timu ambazo zilikuwa chini yetu, lakini sasa hivi tunaona zinafanya vizuri katika michuano ya AFCON. Timu kama Komoro pamoja na Gambia tumeona wamefanya vizuri, japo Komoro ishaondoka tayari, lakini imecheza na mwenyeji na tumeona vitu ambavyo vimetokea, kadi nyekundu, lakini vile vile wachezaji wake kukutwa na COVID imesababisha wao kufungwa kwa mabao 2-1 na kuondoshwa katika hatua ya 16 bora. Sisi kama Tanzania hatukuwahi kufika katika hiyo hatua, na ingawaje tulishiriki katika michuano ya AFCON, tunafanya kitu gani kama Watanzania au tunakwama wapi?
Kwanza kabisa mpira wetu wa Tanzania hauna misingi. Jambo lolote lile linakuwa na misingi, misingi ambayo ni endelevu. Sasa tuangalie vitu viwili. Sisi mpira wetu tumeujenga kupitia nini?
Kama
Timu yetu ya taifa tunaitengeneza kwa kupitia nini? Je, ni vilabu au kwa kuuza wachezaji wengi kwenda nje? Unaona eh? Sasa ukiangalia vilabu vyetu vya Tanzania, kimsingi tuna vilabu viwili tu Tanzania.
Vilabu tunavyo vingi.
Tunavyo viwili,
Kwa nini viwili?
Simba na Yanga, ndio jicho la mpira wetu Tanzania. Na maana hata sera ambazo zinatengenezwa ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji au matakwa ya hizo timu mbili. Unaelewa sijui?
Hapo.
Alafu at the same time hizo timu mbili hazitumii wachezaji wazawa.
Wazawa.
Sasa nakupa changamoto. Ukitaka kujua mpira wetu wa Tanzania, angalia Polisi Tanzania wakicheza na Dodoma Jiji, ambao wote wanatumia wachezaji wazawa au baadhi ya kama wawili au mmoja kutoka nje. Sasa ule ndio mpira wetu wa Tanzania. Sasa nakuuliza swali, kwa mpira ule wa Dodoma Jiji na Polisi Tanzania unaweza kumfunga hata Gambia? Kwa hiyo kwanza nimekwambia mpira una misingi yake.
Hilo.
Yaani industry yoyote ili kuwe lazima pawepo na misingi sahihi. Unaelewa sijui? Kwa hiyo sisi hatujui timu yetu ya taifa tunaijenga kwa kupitia mfumo gani. Je, tumewekeza kwenye vilabu au tumewekeza katika kutoa vipaji vyetu kwenye nchi zilizoendelea kimpira? Kwa mfano tunaona Ivory Coast, Nigeria, Ghana, Cameroon, Senegal. Ukija kwenye vilabu vyao havifanyi vizuri kuliko Simba na Yanga.
Kwa maana vilabu vyao.
Havifanyi vizuri. Lakini ukija kwenye timu ya taifa unaona kinachofanyika. Ile ni kwa sababu wenyewe wamejichagua kwamba sisi tumewekeza katika kutoa wachezaji wetu waende mbele. Unaelewa?
Kwa hiyo sisi tunapokwama ni kushindwa kutoa wachezaji kupeleka.
Sisi hatujui tumewekeza timu yetu ya taifa tunaijenga kupitia nini. Nimekwambia vilabu vyetu vikubwa viwili. Ukiangalia first 11 wachezaji wote wanatoka nje. Kama wanne watatu ndo wazawa. Na wazawa wenyewe walioko pale ni basi tu. Kwa sababu ya sera. Kwa mfano kama sera ingekubali kwamba wachezaji wote first 11 wawe wa nje, basi wachezaji wazawa wasingecheza Simba na Yanga. Si umenielewa?
Kwa hiyo jinsi ambavyo unamaanisha hapo ni kwamba tunafeli kwa sababu hatufahamu misingi yetu, na vile vile wageni wamekuwa wengi kuliko wazawa katika hizi timu kubwa ambazo tunatoa wachezaji wa timu ya taifa.
Hicho ndio ninachomaanisha.
Tunakwama wapi kama taifa? Bwana, mimi naomba kahawa mimi.
Tatizo kama alivyozungumza mdau aliyepita, tatizo ni misingi. Baada ya misingi, pia misingi inakuwepo, lakini pia hiyo misingi inapokuwepo tunaipoteza. Mathalani, kuna vijana wanaanza kucheza michezo wako katika umri wa miaka 18 na tunawaona wanakwenda vizuri, lakini baada ya siku wale tunawapoteza, ambao wale ndio tarajiwa wangekuwa ndio wanaendelea katika mwendelezo wa kufikia timu ya taifa. Alafu kitu kingine pia mikoani, kwenye mikoa kuna wachezaji wazuri, lakini pia wafuatiliwi kwa sababu kuna ule umimi. Ukionekana huyu ni mtoto wa mtu fulani ana kiwango, ndio anakwenda kucheza timu ya taifa, alafu ana uwezo. Lakini wako vijana wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia kama mdau alivyopita, focus yetu sisi tunaangalia kwenye timu mbili, Simba na Yanga, ndio wanatoka wachezaji wa taifa, na hao wao ndio wanafanya vibaya. Lakini wako watu ukienda kama mikoani huko, Kuna timu wachezaji wanacheza vizuri. Mimi nilichokuwa ninaomba kwa ushauri wangu,
Kwa hiyo kwa ushauri wako,
tusiangalie Simba na Yanga. Tuondoe kabisa wale wachezaji ambao tunawafahamu kwamba tuna ndio kimbilio.
Jamaa hapa mdau aliopita amesema kwamba ukitoa Simba na Yanga, vilabu kama Dodoma Jiji na Polisi Tanzania zikikutana zenyewe kwa wenyewe, unaona jinsi mpira wao wanavyocheza.
Ndio. Sawa.
Yaani ni mpira wa kawaida sana kwa jinsi ambavyo nimemnukuu hapa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Ni mpira wa kawaida sana.
Sawa.
Je, tukitoa wachezaji kutoka Polisi Tanzania na Dodoma Jiji, tunaweza tukamfunga Gambia ambaye amevuka hatua 16 bora hapa AFCON?
Ndio. Ni maandalizi, ni maandalizi. Ni maandalizi. Kwani si ukichukua historia na Komoro, Komoro na sisi nani walikuwa na kiwango cha juu?
Kwa maana ya kuwafunga.
Tunazungumza walipofikia mpaka tunawazungumzia Komoro.
Yeah.
Sisi na Komoro nani waliokuwa na kiwango cha juu kipindi kilichopita?
Sisi tulikuwa juu yao.
Juu yao. Ni kwa nini? Walitengeneza misingi ambayo inaelekea na lilo lengo lao. Lakini sasa sisi tunatengeneza lengo la kudanganyana. Tunaangalia huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, yuko sehemu fulani. Hilo mpaka sasa hivi hatutaweza kufika kama tutaondoa umimi. Alafu kitu kingine ni kwamba tuangalie na wale wadau wanaosimamia hii michezo, kwa sababu wako watu wako Simba na Yanga ndio wanatoa timu ya taifa ambayo haiwezi kwenda kufanya vizuri.
Lakini anateua ni kocha ambaye ni Kim Poulsen. Kim Poulsen sidhani kama ana timu hizo mbili.
Kocha na watu wanamcontrol kocha. Kwani wewe kocha akisema mimi simtaki mchezaji fulani aliyotoka Simba, wewe utamwona atakuwa salama?
Kwa misingi ya kazi yake atakuwa salama.
Kwa misingi ya kazi yake, lakini kwa kusindikizwa.
Atakuwa salama.
Lakini kama anapewa uhuru, anaambiwa tembea mikoani utafute mchezaji unaomtaka, akiangalia na kiwango, basi yule akileta pale ndio atakuwa anaweza akawafanyia vizuri pale.
Sasa sisi mashabiki tutakubali kweli mchezaji ambaye hajatoka Simba, Yanga au hajatoka katika ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana hizi timu kubwa?
Ndio.
Labda mchezaji tu Kim Poulsen ameenda kuangalia mechi huko Shinyanga vijijini ndani ndani, amekutana na mchezaji mzuri tu, tutakubali yule mchezaji aje kucheza timu ya taifa?
Ndio.
Yaani sisi kama mashabiki tutalizia ile swala la mchezaji kuja.
Ndio. Sasa ukitaka ufanye kitu usiangalie wingi, angalia matarajio. Ndio hayo tunayoangalia yanayotupotezea mwelekeo.
Kwa hiyo kinachotukwamisha sisi ni kama mdau aliyopita ni kutokuwa na misingi.
Ni kutokuwa na misingi.
Naweza nikaungana na huyu bwana. Kwanza tukiangalia timu yetu ya taifa, tukiondoa Usimba na Uyanga, la kwanza.
Unajua ile neno la Usimba na Uyanga mimi ndo huwaga linanitatiza sana. Usimba na Uyanga ndio ukoje?
Kwa sababu unakuta watu wengi sana, mtu timu ya taifa tufahamu kama timu ya taifa. Mtu akiona huyu mchezaji wa timu fulani au mchezaji wa timu fulani, yaani watuchukuli kama timu ya taifa. Unakuta mshabiki mwingine anakuambia, unaona yule wa Simba bwana, unaona yule wa Yanga. Kwa hiyo inakuwa kama ile timu ya taifa ya Utanzania haipo, au timu ya utaifa inakuwa haipo. Kwa hiyo inakuja kama timu Simba na Yanga, unakuja kama Uyanga na Usimba. Lakini kimawazo yangu au fikra yangu, nilikuwa kama hili swala kama ingekuwa imeandaliwa timu ya taifa au kama ingekuwa imeandaliwa timu ya Watanzania, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Kwa maana yani hilo neno la Usimba na Uyanga japo mimi sipendi kulitumia sana, lakini hilo neno la Usimba na Uyanga likiondoka tutakuwa na timu nzuri ya taifa.
Kidogo itakuwa timu ya taifa nzuri, na pia itakuwa imeandaliwa vizuri, na timu yetu itakuwa na uzoefu mkubwa. Sababu unakuta timu haina muda mrefu, haina muda wa kukaa kambini kama inavyotakiwa kwa timu ya taifa. Sasa unaweza kushangaa leo wachezaji wa Simba wamechukuliwa, wa Azam wamechukuliwa, wa timu fulani wamechukuliwa, ndio inatengeneza timu ya taifa kwa muda mfupi. Ikiisha masuala ya timu ya taifa, kila mtu anarudi kwenye simu yake.
Lakini hivyo mataifa mengi wanafanya hivyo, na tuseme dunia nzima hakuna timu ya taifa ambayo inakaa kambi miezi mitatu. Sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna timu ya taifa ambayo inakaa kambi mwaka mmoja.
Ni kweli.
Kambi ni wiki mbili, wiki tatu, baada ya kukipiga timu zinarudi katika ile, labda timu ambazo zinashiriki AFCON mpaka finali unakuta labda inakaa kambini mwezi mzima.
Ni kweli.
Sasa unaposema kwamba timu inashindwa kuandaliwa wachezaji wakae kambini kivipi?
Kwa sababu binafsi sisi kama Watanzania tukiongea timu ya taifa, ile timu kama ya taifa kweli hatuna.
Tunayo bwana.
Kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ni wametokea Simba na Yanga au timu mbalimbali za nje, lakini mpaka itengenezwe kwa muda mfupi.
Sasa lakini si wa Tanzania.
Lakini ingekuwa ipo kama timu ya taifa, tunaongelea timu ya taifa, inakuwa kidogo, inakuwa sio, inakuwa ndio maana kama msemaji wangu alipita, sisi bado hatuna msingi bora au hatuna msingi wa timu ya taifa.
Kwa hiyo bado tumegotea pale pale kwamba misingi ya kuandaa timu ya taifa hatuna mpaka muda huo.
Hatuna. Maana ingekuwa misingi ipo, ndio maana timu yetu ingekuwa timu ya taifa muda wote. Timu ya taifa tunajua tunaipatia wapi. Kufikia sasa hivi timu ya taifa hatujui tunaipatia wapi.
Mimi nimekuelewa. Unaweza kusogeza mic kwa ndugu yangu hapa pembeni, mchangiaji anayefuata.
Sawa.
Misingi ndio Wenyewe walitengeneza timu ya taifa. Kwa hiyo misingi hakuna, ianzishwe misingi. Misingi endelevu. Unaweza ukaanzisha misingi alafu sio endelevu.
Unaweza kuanzia misingi na isiyo endelevu.
Sio endelevu.
Yaani ukiwa unaongea hivyo unamaanisha kitu gani?
Yaani misingi yani endelevu, yani inaenda na nyakati.
Yeah.
Kuanzia shule na misingi. Wachezaji mbona wapo mpaka vijijini wazuri. Wachezaji wapo wazuri wengi sana. Kwa hiyo watu wafuatilie wachezaji. Vipaji wengine vinakufa vijijini. Watu wanacheza mpira mpaka wanakata tamaa. Sapota hawana. Yupo mchezaji mmoja hivi, mimi kazi zangu ni fundi ujenzi. Ila yupo mchezaji mmoja, kijana mmoja amehangaika sana. Ametaka kuchukuliwa na Azam.
Ikawaje?
Si ilikwendaje? Yule kijana sasa hivi bado ni kijana lakini ameshakata tamaa.
Yaani bado umri wake ni mdogo lakini
Umri wake mdogo na uwezo anao lakini ameshakata tamaa. Kwa ule umimi ndio unachangia. Yupo mpaka namwambia usikate tamaa kwa mpira wako unaenda.
Kwa hiyo hiyo misingi ya wachezaji ambao wanakata tamaa wakijumuishwa katika timu za taifa ndogo hizi au za vijana. Ameshawahi kufika katika mazoezi labda au kwenye kambi ya timu ya taifa ya vijana?
Ameshafika.
Na matokeo yake yalikuwaje?
Ndio hivyo anazungumza, ni baadaye aliyumbisha ikawa sasa familia ndio ichange pesa kumpa sapota yeye. Kwa hiyo anazunguka, anazunguka, anazunguka. Anashindwa.
Kwa hiyo kwetu ni shida hiyo.
Shida hiyo.
Na hiyo iko ulichokitaja vile vile na kinachangia kutofanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Ule umimi. Ndio huo umimi bado upo, umimi bado upo. Lakini ule ndio ule Usimba na Yanga. Lakini bado upo.
Ambao mimi sitaki kuutumia huo.
Hutaki kuutumia wewe. Lakini Usimba na Yanga bado upo. Ukiondolewa tutengeneze timu ya taifa, mbona unaweza kufika mbali. Sasa huo kuondoa, nani atauondoa? Kwa sababu ni wa muda mrefu, ataondoa nani?
Lakini timu nchi kama Misri kuna timu kubwa mbili kama za kwetu hapa, National Ahly na Zamalek, ambao ni wapinzani wakubwa sana. Kama ukizungumzia dabi za Afrika ni moja kati ya dabi kubwa sana. Lakini mbona wao wanafanya vizuri?
Sasa umimi
Yaani wao kama huo Simba na Yanga unaozungumzia hapa Tanzania sisi tunao, kule ndo wanao mkubwa sasa. Yani Zamalek na National Ahly ni timu kubwa na wana Simba na Yanga kama unazungumzia.
wangekuwepo nao wasingefika. Kisha kuwepo huo ufiki.
Ukisha
Kama wangekuwepo na huo
Kwanza swali lako zuri, labda nijaribu kulichangia hili jambo.
yeah.
Mimi mnaposema Taifa Star sioni, haipo. Taifa Star haipo. Nini maana ya Taifa Star? Taifa si kunyofolewa vilabu vilabu, sio. Anatakiwa hiyo taifa kutoka mpaka Rukwa amuone mwanaye anacheza katika taifa, mwanaye anatoka Lindi. Lakini ukiangalia mnayoita ninyi Taifa Star sana, timu mbili watu toke na hao nao ni Simba na Yanga. Na ukiona kwamba watu wengi wamekwenda wa Simba, wanasema Simba imefungwa, sio taifa. Jaribu kuwa unasikiliza haya maneno. Kwa hiyo mnaposema taifa, mimi silioni, silioni. Ili liwe kamilifu la neno taifa, wanyofoe kila pembe ya wilaya, sio Dar es Salaam tu au Moshi kidogo kwa kujazia. It's not national bwana, si kweli. Mimi naiomba sasa wizara kama ipo inayofanya kazi, kama ipo wanisikilize, kwa sababu kama ipo ili neno taifa unajua maana yake.
Ipo inakusikiliza, ipo inakusikiliza. Ndio.
Kama ipo wangelijua, lakini haipo. Na ndio maana utakuta zamani kulikuwa na mashindano ya mikoa kwa mkoa, labda urudishe system ile ile mkoa kwa mkoa, wale wachezaji wa mkoa wananyofolewa na mkoa kwa mkoa alikuwa anapatikana vipi? Zile wilaya zake wanashindana, akipatikana bingwa katika wilaya zake anapatikana wa mkoa, wa mkoa anakuja kitaifa. Kwa hiyo mkoa unawakilisha kwa timu zote, na si ndani ya mji wa Tabora ama ndani ya mji wa Kigoma. Wanatoka Ujiji, Wengine wanatoka Kasulu, wengine wanatoka Kibondo, ndio jumuisho lake linakuwa ni national. Otherwise not national. Wafute ile neno national, la sivyo waivunje wizara, haina kazi. Asante sana.
Mimi nimekuelewa sana mzee wangu.
Mimi ni Hamisi Jengi kutoka Singida.
Ndio.
Mimi ni mzee. Toka mipira ianzwe nilikuwa nasikiliza. Lakini walipoanza kuchukua watu kutoka nje, mipira ikaharibika. Na mimi nachangia wanyofolewe kila mkoa vijana wawili au mmoja. Kwanza mipira ianze mpaka shuleni. Nashangaa sasa hivi shuleni, mimi kwetu kule Singida vijijini Kinyamwenda, kuna shule ya Kinyamwenda, kiwanja kimejaa majani.
Hakichezewi yani.
Kiwanja kimejaa majani. Mimi nakuja kusema hivi, hawa watoto watajifunzaje kusoma nani kupiga mpira, kucheza mpira? Na mimi sasa hivi nachangia wanyofolewe kila mkoa, ndio mpira utakuwa mpira wa Tanzania na Taifa Stars itashinda. Mimi nachangia hivyo kama wenzangu waliochangia.
Nafikiri tatizo liko pale pale, bado hatujaamua kubadilika. Kama Watanzania wote kwa ujumla, serikali, wananchi na wadau wote wanaohusika na masuala ya michezo, bado hatujakuwa serious katika kubadilika kuelekea kwenye mafanikio, kwa sababu masuala ya namna hii ya kimichezo ya soka kubwa duniani yanahitaji uwekezaji mkubwa sana. Hatuwekezi katika namna ambayo inatakiwa. Sawa, pesa zinatoka za TFF au serikali na wapi, lakini bado hatujakuwa na uwekezaji mkubwa na hajakuwa na namna ya kupanua wigo wa kutafuta vijana katika masuala ya soka kama alivyozungumza mzee wangu pale. Tunatakiwa tuanzie chini kwenye roots, twende kwenye tips. Lakini sisi tunataka mtu ameshakuwa mtu mzima, ameshafikisha miaka 40, ana mjukuu ndo akachezea timu ya taifa. Hapana, hatuwezi kufika mbali namna hiyo. Lazima tuweke chini kabisa. Lazima tuanze chini kabisa kwa watoto wadogo wa miaka 3, 4, 5. Tutengeneze viwanja, tutengeneze hizo academy chini kabisa. Tukishatoka katika misingi ya chini tunakuja katika misingi ya kati, kuwatafutia vijana wetu ambao wamefika katika maeneo ya kati kwenye mashindano ya zile academy kubwa duniani au ikiwezekana hata Afrika. Hapo ndo tunaweza tukaenda. Kutoka hapo ukiangalia sasa hivi shule nyingi sana, zamani tulikuwa na michezo shuleni, tulikuwa na michezo katika mashirika, lakini sasa hivi yote imekufa. Viwanja vya shule vyote vimekuwa, wamejenga sasa madarasa. Sawa, tunapata elimu, lakini kama tunapata tu elimu na bado hatutaki kufanya, tunapenda soka lakini bado hatutaki kuitendea haki ya kutafutia viwanja, bado hatuwezi kupata faida ile soka. Kama shule hazina viwanja, serikali iangalie namna ya kutengeneza viwanja, kwa sababu bado Tanzania bado tuna maeneo mengi sana tu makubwa tu ambayo yanafaa katika kuwekeza viwanja kwa ajili ya vijana. Lazima tupate watu sahihi katika uwekezaji kuanzia level ya watoto vijana mpaka kufikia umri angalau miaka 20 wa kucheza katika kutengeneza timu ya taifa. Ni hayo tu.
Kwa mdau wa mwisho ambaye umemsikiliza hapo, ameongea vizuri sana na wadau wote vile vile wametoa maoni yao kuhusiana na Taifa Stars, ni wapi tunakwama, wapi tunaelekea, ni kitu gani tufanye ili kuweza kuipush Taifa Stars kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na vile vile tuweze kutajwa sasa katika hii Afrika, na hapo kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo imefanya maajabu katika michuano yake kwa maana ya AFCON, lakini vile vile kufuzu kombe la dunia. Umetoka kuwasikiliza kwa uzuri kabisa na wamezungumza yao ambayo wamezungumza, na bila shaka utakuwa umewaelewa na umewapata vizuri kabisa. Langu jina ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram @mkemia_tza, ni follow na follow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kutoka hapa maeneo ya Tabata Mwananchi, kwenye kijiwe cha Shahidi El Capitano hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.